Tutakuwa tunakupa nafasi mtazamaji ya kuweza kujibu swali mboga zaidi, na swali hilo litakuwa linakupa nafasi ya kuweza kupata zawadi hapa studioni. Na kabla sijampisha mwalimu wetu hapa, Mwalimu Onyango, swali letu la leo ni mwandishi wa riwaya ya Nguu za Jadi ni nani? Mwandishi wa riwaya ya Nguu za Jadi ni nani? Tutakuwa tukiangazia swali hilo, lakini mwalimu Msabahi, mtazamaji, kabla tuanze.
Natumai mtazamaji ya jambo. Kwa majina naitwa Mwalimu Onyango, nimekuwa mshiriki mkuu katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Shukran.
Naam. Tuangazie maswali ya kuangazia, pengine kabla tujaangazia maswali ya mtihani ama karatasi ya tatu. Karatasi ya tatu jumuisha nini haswa?
Karatasi ya tatu mada yake ni fasihi. Karatasi ya kwanza ni insha, ya pili ni lugha, ya tatu ni fasihi. Karatasi ya fasihi ina sehemu tano, sehemu ambazo zimegawika katika maswali mawili au swali moja likiwa la lazima. Sehemu ya kwanza ni fasihi simulizi, ya pili ni ushairi, ya tatu ni kitabu ambacho ni riwaya. Sasa hivi tunasoma Chozi la Heri, pamoja na hicho ambacho umekitaja katika ni kipya zaidi, kitashughulikiwa na wanafunzi walio katika kidato cha pili sasa hivi, kinaitwa Nguu za Jadi. Kisha kuna sehemu ya tamthilia, mchezo wa kuigiza ulioandikwa ni Kigogo. Sasa hivi wanafunzi wa kidato cha tatu sasa hivi wanashughulikia tamthilia ambayo imeshughulikiwa pakubwa na mwalimu aliyenitangulia, tamthilia Bembea ya Maisha. Kisha kuna hadithi fupi ambayo sasa hivi tunayoshughulikia ni hadithi fupi ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine. Wanafunzi wa kidato cha tatu watashughulikia hadithi tofauti, diwani tofauti ambayo ni Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine iliyohaririwa na rafiki yangu Lutomia pamoja na Fabian Muthama. Shukran.
Kwa hivyo mtazamaji, kiufupi tu amekueleza maswala ya kuweza kuangazia kwenye karatasi ya tatu, na kwa leo basi tutakuwa tukiingia ndani zaidi kuangazia maswali mbalimbali haswa kabisa kwenye vitabu na jinsi ambavyo mwanafunzi ulipaswa basi kukabiliana na maswali hayo ili kuweza kuzoa alama zaidi kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2021. Lakini zawadi unaweza kuipata papa hapa mtazamaji, kwa kuweza kujibu swali letu mboga zaidi ambalo tumekuuliza. Mwandishi wa riwaya ya Nguu za Jadi ni nani? Amekueleza kwamba ni riwaya ambayo inatainiwa na itaweza kuwafaa wanafunzi ambao kwa sasa wapo katika kidato cha pili, cha tatu.
Kidato cha tatu. Naam. Si cha tatu, ni cha pili.
Kwa hivyo ni cha pili.
Naam.
Kwa hivyo ni riwaya jipya kabisa ama kipya kabisa mtazamaji. Mwandishi wa riwaya hiyo basi anaitwa nani? Ndio swali ambalo tunakuuliza. Tuanzie pale kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2021. Mwalimu Onyango, chukua usukani.
Mbona mwaka wa 2018? Mbona si mwaka wa 2017, 16 au 19? Tunazungumzia mwaka wa 2018 kwa sababu kwa mara ya kwanza vile vitabu vilivyokuwepo awali kubadilishwa ulikuwa mwaka wa 2018. Tamthilia ya Mstahiki Meya ilitainiwa hadi mwaka wa 2017, kisha mwaka wa 2018 ikaja tamthilia ya Pauline Kiovi Kea ya Kigogo. Kwa hivyo huu ulikuwa mwaka wa kwanza wa tamthilia ya Kigogo. Vile vile ulikuwa mwaka wa kwanza wa diwani ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine iliyotanguliwa na Damu Nyeusi, kile kilichohaririwa na Ken Walibora mwenda zake. Mwaka 2019 ikaja riwaya iliyoandikwa na Bi Assumpta Matei, mwandishi wa fani ya fasihi simulizi, riwaya ya Chozi la Heri inayomulika masala ya kijamii, siasa, uchumi, umaskini na kadhalika. Tutaanza na hadithi fupi Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine. Hadithi hiyo fupi ina hadithi 13, hiyo diwani na hadithi 13. Kati ya hizo 13 diwani hadithi 10 zimekwisha kutainiwa, kisha tatu kufikia sasa hazija Tainiwa. Kuna baadhi ya walimu wanafunzi wanaojiuliza ni hadithi zipi ambazo hazijatainiwa. Hadithi ya kwanza ambayo haijatainiwa kufikia sasa na tunaamini tunakisia kuwa huenda itatainiwa mwaka huu ni hadithi ya Kina Bogoa ya tulipokutana tena. Hadithi nyingine ambayo haijatainiwa kufikia sasa ni ya Shibe Inatumaliza ya kina Sasa na Mbura pamoja na Mzee Mambo. Kisha hadithi ya tatu ambayo kufikia sasa bado mwandishi au mtaini hajaimulika ni hadithi ya Mtihani wa Maisha ile ya Samueli. Kwa hivyo ni hizo hadithi tatu ambazo hazijatainiwa. Lakini hata napozungumzia jambo hilo, ningependa mwanafunzi na mwalimu achukue indhari hii kuwa kutotainiwa kwa hadithi fulani tatu za mwisho hakumaanishi kuwa ni hizo pekee ambazo huenda zitatainiwa. Mwandishi aweza kuamua au mtaini aweza kuamua kutaini hadithi zile zilizowahi kutainiwa awali. Mfano mwaka wa 2017, mara nyingi hadithi kama zimesalia hadithi fulani ambazo hazijatainiwa huja kama swali la mwisho, kama swali la lazima ni la fasihi simulizi. Ningependa mtazamaji ajue kwamba mwaka huu asilimia zaidi ya 50 tumeitia katika swali la fasihi simulizi ambalo huenda litakuwa la lazima. Hebu iandike tarehe hii. Swali la lazima la mwaka huu la karatasi ya tatu huenda litakuwa la fasihi simulizi. Kisha ikiwa si hilo, basi litakuwa swali la ushairi kama ilivyokuwa mwaka wa 2018 na 2017. Mwaka wa 2018 kwa mara ya kwanza hadithi fupi ilipotainiwa yalikuwa maswali kutoka katika hadithi tatu zifuatazo. Mwaka wa 2018. Kwanza kabisa swali lilikuwa la kutoka katika hadithi ya Tumbo Lisiloshiba, hadithi ya kwanza kwenye mkusanyiko wa hizo hadithi 13, Tumbo Lisiloshiba lilikuwa swali la dondoo. Kisha mwaka huo wa 2018 mtahiniwa aliulizwa kufafanua maudhui ya utabaka katika hadithi mbili. Kwanza hadithi ya Kidege, pili hadithi ya Mkubwa. Kwa hivyo mwaka wa kwanza Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine, diwani hiyo kutainiwa, mwaka huo yaliulizwa maswali kutoka katika hadithi tatu ambazo nimezitaja: Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine, utabaka katika hadithi ya Kidege na Mkubwa. Kisha mwaka wa 2020, 2019 kunradhi, hadithi maswali yalitainiwa kutoka katika hadithi tatu. Kwa hivyo hizo za 18 ni tatu, 19 ni tatu, kumaanisha kufikia mwaka wa 2019 yakawa maswali kutoka jumla ya hadithi ngapi? Hadithi sita. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Kinaoti, Nizikeni Papa Hapa. Ilikuwa swali la dondoo, dondoo la alama 5, maneno ya Oti na maneno pamoja na maneno ya rafiki Oti, kama utakavyoona wakati ambapo nitakupa maswali hayo. Kisha maswali yakaja kutoka katika hadithi ya Mapenzi ya Kifaurongo, swala la utabaka kutoka katika hadithi ya Mapenzi ya Kifaurongo. Kisha tatu, hadithi ya Shogake Dada na Ndevu ikatainiwa, swala la unafiki katika hiyo hadithi ya Safia, pamoja na dondoo, kuchanganua mtindo katika dondoo ambalo nitakusomea dakika tatu zijazo. Mwaka wa 2020 swali la hadithi fupi lilikuwa la lazima, na swali hilo lilitoka katika hadithi moja tu. Hadithi, najua unaitambua hadithi ya Bwana Mosi au Mwalimu Mosi na huyu Jairo. Kwa wale wasioikumbuka, nazungumzia hadithi ya mwalimu mstaafu ambaye alitiwa sifa nyingi, alifanya kazi yake kwa bidii, alikuwa mwalimu maarufu, kisha ikawa siku ya kuadhimisha kule kustaafu kwake. Mwaka 2021 maswali yalitainiwa kutoka katika hadithi tatu. Hadithi tatu. Hadithi ya kwanza ni Masharti ya Kisasa mwaka 2021. Hadithi nyingine ni Mame Bakari. Kisha hadithi ya tatu ni Ndoto ya Mashaka. Kwa hivyo hizo hadithi ni jumla ya hadithi ngapi? 10 ambazo zimekwisha kutainiwa. Mtaini lazima aielekeze kalamu yake katika zile hadithi tatu ambazo nimetaja hapo awali. Nimesema kuna hadithi ya mtihani wa maisha, Tulipokutana Tena na Shibe Inatumaliza. Kwa hivyo ni lazima mwanafunzi ajikite zaidi katika hizi hadithi tatu, aelewe wahusika na uhusiano wao na aelewe mtiririko wa matukio katika hizo hadithi ili ajitie katika nafasi bora ya kuhakikisha kwamba anamenyana na mtihani wa mwaka huu wa Disemba kwa namna inavyofaa.
Na ulipokuwa ukieleza hayo, kuna mwanafunzi ambaye anauliza swali kwamba kipi kinazingatiwa wakati ambapo maswali haya yanatainiwa? Amezungumza kuhusu vilevile mabadiliko mbalimbali ya vitabu. Mabadiliko haya yanafanyika baada ya muda gani na kwa nini haswa? Kabla uangazie maswali zaidi.
Mabadiliko katika utaini wa vitabu, kule kubadilishwa kwa vitabu ni tukio ambalo huja kila baada ya miaka 5. Kwa hivyo kila kitabu hutumika kwa miaka 5 kisha kikapisha kingine. Sawia tu na uchaguzi ambao huja kila baada ya miaka 5. Kwa hivyo kama ni hadithi fupi, mtaini huhakikisha kwamba angalau kila hadithi imetainiwa katika hicho kipindi cha miaka 5. Kama ni riwaya, maswala muhimu yametainiwa. Kama ni tamthilia vile vile maswala muhimu yametainiwa. Moja kwa moja nitaangazia swali lililotainiwa mwaka wa 2018. Ningependa kumfahamisha mtazamaji wetu, mwanafunzi, mwalimu, dondoo la mwaka wa 2018 lilitolewa katika ukurasa wa 3 wa kitabu hicho cha Tumbo Lisiloshiba na Hadithi Nyingine. Kisha sifa za Mzee Mago zikatainiwa pamoja na namna wana madongo poromoka walivyolipukiwa na moto. Hilo lilikuwa swali la Tumbo Lisiloshiba. Kama alivyosema, mwaka 2018 lilikuwa swali la utabaka katika hadithi ya Kidege na hadithi ya Mkubwa. Mwaka 2019 Nizikeni Papa Hapa lilikuwa dondoo, muktadha wa dondoo, lile dondoo pana hasara gani nzi kufia kidondani. Vile vile kulikuwa na mbinu za mtindo na namna hadithi hiyo ya Nizikeni Papa Hapa inavyohimiza uwajibikaji. Kwa hivyo mwanafunzi alihitajika kueleza namna mtu alivyowajibika na namna mtu mwingine alivyokosa kuwajibika. Kisha katika Mapenzi ya Kifaurongo mtahiniwa aliulizwa kufafanua suala la umaskini, alama 8. Kisha unafiki, alama 12, katika hadithi ya Shogake Dada ana Ndevu. Swali la hadithi ya mwalimu mstaafu lilitoka katika ukurasa wa 121. Hilo dondoo lilikuwa la ukurasa wa 121 mwaka 2020. Alafu swali hilo la pili la alama 10 lilimlenga mhusika Jairo. Ni vipi ambavyo mhusika huyu Jairo alivyolipukiwa na alivyokitia kitumbua mchanga kule kuharibu mambo, kuyaporomosha maisha yake na kadhalika. Kisha swali la vipengele vya kimtindo likatainiwa mwaka huo wa 2020. Mwaka wa 2021 swali la masharti ya kisasa lilikuwa dondoo la muktadha wa dondoo ukurasa wa 56, kisha toni katika dondoo hilo na pamoja na ni vipi ambavyo Dadi alivyodungwa na misumari ya nyuki, ni vipi ambavyo hali ilimgeuka, hali aliyoitarajia ikawa sawa. Kwa mfano hiyo hali ya kumwoa Kidawa, ni vipi ambavyo ilimwendea kinyume. Mwaka huo huo wa 2021 tunazungumzia mtihani uliofanywa miezi michache iliyopita na wanafunzi ambao wanajiunga na vyuo mbalimbali vikuu au taasisi za kielimu mwezi Septemba mwaka huu. Hadithi ya Mame Bakari likawa swali la 5. Mwanafunzi aliulizwa swala la uozo wa kijamii, alama 10. Kisha hadithi ya Ndoto ya Mashaka, mwanafunzi aliulizwa au mtahiniwa aliulizwa mchango wa wazazi katika maisha ya vijana, alama 10.
vizuri.
Ndio swala ambalo lilikuwa likiangaziwa mwaka huo. Mtazamaji, unazidi kutizama kipindi chako cha Dawati la Lugha ambacho hukuja kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 7 kamili, hadi saa 6 kamili. Awamu ya kwanza tulitamatisha, tupo ndani ya awamu ya pili, wakati ambapo tutaangazia ama tunaangazia pakubwa zaidi karatasi ya tatu ili kukuhakikishia kwamba unazoa alama zote. Amekueleza baadhi ya maswali ambayo yaliweza kutainiwa kuanzia mwaka wa 2018 hadi mwaka 2011. Tulikujuza mapema tu kwamba tunaangazia vitabu pakubwa. Na kumbuka tuna swali letu ambalo linakupa zawadi. Kabla mwalimu aendelee kutoka pale, kuna swali letu ambalo linakupa zawadi. Unaweza kulijibu swali hilo. Swali basi ni mwandishi wa riwaya ya Nguu za Jadi ni nani? Mwandishi wa riwaya ya Nguu za Jadi ni nani? Amekueleza mwalimu Onyango kwamba ni riwaya ambayo itatainiwa kwa wanafunzi ambao kwa sasa wapo katika kidato cha pili. Riwaya mpya kabisa mtazamaji, ambayo basi inakupa nafasi ya kupata zawadi. 0705780844. Tuma ujumbe wako pale, ukijibu swali hilo utapata zawadi. Tuendelee kutoka pale mwalimu.
Safi. Kwa hivyo huenda mwanafunzi anajiuliza ni tuzo gani atakayoipokea iwapo atatupa jibu sahihi la swali ambalo amesema mwelekezi wetu limeandikwa hapo pamoja na swali ni hili. Je, mwandishi wa riwaya mpya itakayoshughulikiwa na wanafunzi wa kidato cha pili, cha kwanza na wale watakaojiunga na shule za upili, riwaya yenyewe ni Nguu za Jadi. Je, ni nani aliyeiandika riwaya hiyo? Swali, utakapolijibu swali hilo, tutakutuza nakala nzuri sana, nakala ya Kioo cha Fasihi Andishi iliyo na maswali na majibu ya mitihani ya kitaifa vitabu KCSE mwaka 2018 hadi mwaka 2021. Ubora wa kazi hiyo ni kwamba utajua ni maswali gani ya Tumbo Lisiloshiba yaliyotainiwa pamoja na majibu yake kutoka katika baraza la mtihani. Utajua ni maswali yapi yaliyotainiwa katika tamthilia ya Kigogo pamoja na majibu yake. Vile vile utajua ni maswali gani yaliyotainiwa katika riwaya ya Chozi la Heri pamoja na majibu yaliyosahihishwa mwaka 2018, 19, 20 na 21, ili ujiweke tayari katika maandalizi ya mtihani wako utakaofanya mwaka huu mwezi wa 12. Nimkumbushe mwanafunzi, hata ukijishindia nakala hiyo ukiwa mwanafunzi wa kidato cha pili, cha kwanza, cha tatu, cha nne, kazi hii itamfaa pakubwa mwanafunzi wa kidato cha nne pamoja na kidato cha tatu. Sehemu inayofuata ni tamthilia.
Tamthilia. Wakati ambapo naangazia tamthilia, nauliza kwamba ni mwanafunzi mmoja atakayepata zawadi hiyo. Mtazamaji, wewe jibu swali, sababu kuna uwezekano kwamba kuna uwezekano huenda ikawa wewe ndio unapata kitabu hiki. Tuangazie swala jingine mwalimu.
Shukran. Sehemu nyingine ni sehemu ya tamthilia ya Kigogo, kazi iliyoandikwa na rafiki yangu Pauline Kea Kiovi, kazi bomba kabisa ambayo inashughulikia swala zima la uongozi katika jamii, matatizo ambayo wanajamii wanayapitia katika mikono ya viongozi wasiowajibika, viongozi dhulumati, viongozi wasiowajali wananchi. Tofauti na tamthilia ambayo imeshughulikiwa na mwalimu, tamthilia ya Bembea ya Maisha ambayo kwa kiasi kikubwa haimuliki uongozi, inamulika usasa na ukale pamoja na matatizo katika ndoa, suala la jinsia, ni vipi ambavyo watu wa kiume, watoto wa kiume wanavyosawiriwa ikilinganishwa na watoto wa kike. Na naipongeza sana Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba baada ya kipindi kirefu tuna tamthilia ambayo haihusu uongozi kwa jumla, inahusu masuala mbalimbali ya kijamii. Tamthilia ya Kigogo Tainiwa kwa mara ya kwanza mwaka wa 2018 sawia na hadithi fupi ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine. Mwaka wa 2018, hili ni suala la mwanafunzi wa kidato cha nne ambaye amechukua nafasi yake kutazama na kutufuatilia kutokana na mapenzi yake kwa kipindi cha Dawati la Lugha. Mwaka wa 2018, swali la kwanza lililotainiwa lilitoka katika ukurasa wa 5 wa tamthilia ya Kigogo, tusiwaruhusu watu wachache waliojazwa na kasumba za kikoloni kuturejesha katika utumwa. Fungua ukurasa wa 5, pale juu utayaona maneno hayo yaliyopeperushwa katika vyombo vya habari na yalisemwa na kiongozi ambaye ni Majoka. Kisha kwa alama 16 mwanafunzi aliulizwa kudadavua swala la kinyume kinachojitokeza katika dondoo hilo au katika maneno hayo yaliyosemwa na Majoka. Swali la 5 katika tamthilia ya Kigogo mwaka huo lilihusu dondoo la ukurasa wa 25. Hilo dondoo linahusu Ashua na Majoka wakiwa ofisini. Swala lilikuwa ule mzozano na mvutano wa jinsi Majoka anavyoyazika matumaini ya Wanasagamoyo. Alisema Ashua, unayazika matumaini yetu, unaifukia kesho yetu, anamkumbusha Majoka. Hilo likawa dondoo la mwaka wa 2018, na wanafunzi wakaulizwa umuhimu wa Ashua katika kujenga tamthilia pamoja na ni vipi ambavyo uongozi wa Majoka unavyoyazika matumaini ya Wanasagamoyo. Mtahiniwa alihitajika kuandika hoja 14 ili akazoe alama zote 14. Mwaka wa 2019 swali lilikuwa swali la pili na swali la tatu. Swali la pili lilihusu mbinu 10 alizotumia Majoka, walizotumia Wanasagamoyo kupigana na utawala dhalimu wa Majoka, alama 10. Kisha ni vipi ambavyo mbinu rejeshi ilivyotumiwa kujenga kipengele cha wahusika na kipengele cha maudhui. Kwa muda mrefu baraza la mtihani halijashughulikia mbinu ya lugha na kuituza alama nyingi. Kwa hivyo ulikuwa mwaka wa kwanza baada ya kipindi kirefu baraza la mtihani likataini swali la mbinu ya lugha maalum na kuipa alama 10. Ni vipi ambavyo mbinu rejeshi ilivyotumika kujenga wahusika na maudhui? Hilo lilikuwa swali la pili la mwaka wa 2019. Mwaka wa 2019, mwaka huo huo, dondoo likatainiwa. Wajua mwanafunzi ana fursa ya kuchagua swali moja kutoka katika sehemu moja. Sehemu moja ina maswali mawili, swali la kwanza na swali la pili. Kwa hivyo unachagua moja. Swali la kwanza, nambari ya kwanza kwenye karatasi ni swali la lazima. Kwa hivyo hili swali la tatu lilikuwa dondoo la ukurasa wa 26. Ikumbukwe kwamba mwaka wa 2018 dondoo lilitolewa katika ukurasa wa 25. Mwaka wa 2020 na 2019 dondoo likatolewa katika ukurasa uliofuata, ukurasa wa 26. Kwa hivyo ilikuwa suala la haki, ikiwa Kipanga ndiye hakimu kwenye kesi ya kuku, huo ni ukurasa wa 26. Kisha mwanafunzi akaulizwa dhima ya vipengele viwili vya kimtindo. Nataka wanafunzi wa karatasi ya tatu wanipate vizuri. Kuna swali ambalo linahusu bainisha vipengele vya kimtindo vilivyotumika katika dondoo hili, alama 2. Swali hilo ni sehemu ya hili swali ambalo nataka kukutajia. Eleza dhima za vipengele viwili vya kimtindo vilivyotumika katika dondoo hili. Kwa mfano, ikiwa kipengele cha kimtindo ni swali la balagha, kama swali linahusu dhima ya vipengele vya kimtindo, basi utashughulikia umuhimu wa swali la balagha. Kwa mfano kuonesha tashtiti, kwa mfano kuonesha kejeli, kwa mfano kuonesha dharau. Kwa mfano Majoka anapomuuliza Ashua, huyu zebe wako uliona nini kwa huyo zebe wako? Hilo ni swali la balagha.
Kudhihirisha dharau kwa mhusika ambaye anaitwa Sudi katika riwaya ya Chozi la Heri. Mwaka huo wa 2019 mtahiniwa alifaa kujibu swali la sifa za Ashua, kisha umuhimu wa mandhari. Ilikuwa mara ya kwanza swali la umuhimu wa mandhari kujitokeza katika historia ya mtihani wa KCSE. Umuhimu wa mandhari katika tamthilia ya Kigogo. Nimekuwa nikiwahimiza wanafunzi fulani, kuna kundi la wanafunzi ambalo mara moja moja nazungumza na wanafunzi wa kidato cha 4 wa shule ya upili ya Mtakatifu Yusufu hapa Shibale. Wakati mwingine nilikuwa nikiwahimiza ni muhimu kwa wanafunzi hawa au wanafunzi wote ambao wanajiandaa kufanya mtihani wa karatasi ya tatu mwishoni mwa mwaka huu, ni muhimu kuyasoma maswali na majibu ya mitihani ya kitaifa kuanzia mwaka wa 2018 hadi mwaka wa 2021. Mwaka wa 2020 tamthilia ya Kigogo, swali la 4 na swali la 5. Swali la 4 dondoo lilitoka katika ukurasa wa 92. Wamenigeuka, wameimwaga, nilijua ninawadhulumu, nilijua ninawatesa. Maswala ya aina hiyo yaliyosemwa na Mama Pima, kwa jina lingine Asia, ambaye ni mkewe Boza, ukurasa wa 92 wa tamthilia. Kisha vipengele vya kimtindo alama 4 na umuhimu wa Asia katika kujenga ploti na maudhui. Suala la umuhimu wa mhusika katika kujenga ploti, mwanafunzi mpendwa, mwalimu mpendwa, ni suala ambalo linawakosesha usingizi watu wengi. Tafadhali soma majibu ya mtihani wa kitaifa mwaka wa 2020. Ni vipi ambavyo mhusika Asia anavyojenga ploti ya tamthilia ya Kigogo. Unapoyasoma majibu haya utaelewa ni vipi ambavyo utaandika majibu mengine ikiwa utaulizwa katika riwaya, katika tamthilia au katika hadithi fupi. Swali la 5 mwaka huo wa 2020, mchango wa wasomi katika kuimarisha maisha ya Wanasagamoyo. Katika muktadha huu tunazungumzia wasomi maarufu katika jamii hiyo ambao ni Sudi pamoja na Tunu. Kisha umuhimu wa mazungumzo kati ya Majoka na daktari. Hiyo ndiyo sehemu ambayo ni nzito kwa wanafunzi na walimu wengi. Mazungumzo ya Majoka na daktari, babu Majoka amezirai, yuko katika ambulensi, yuko hospitalini. Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi na mwalimu asome umuhimu wa hayo mazungumzo, majibu ya mwaka wa 2020 tamthilia ya Kigogo. Baada ya miaka mingi tu, zaidi ya miaka 9 hivi, tamthilia ikatainiwa kama swali la lazima. Mwaka hupi? Huu ni mwaka wa 2021, mtihani uliofanywa mwezi wa 3 na sehemu ya mwezi wa 4 na tumai mwaka huu wa 2020. Hali hiyo ilisababishwa na janga la corona lililoibuka mwaka wa 2020 mwezi wa Machi. Hili lilikuwa swali la lazima mwaka wa 2021. Dondoo kutoka katika ukurasa wa 7 wa tamthilia ya Kigogo. Amemweka Husda hapa. Asia ni mwanamke bwana. Kuna huyu jamaa aliyekuwa akijipiga kifua kwa jina Boza, alikuwa akizungumzia kule kupewa kandarasi kwa Asia, kule kuoka keki za uhuru. Kwa hivyo ilikuwa dondoo la ukurasa wa 7, kisha vipengele vya kimtindo alama 2, pamoja na sifa za Kombe, sifa za anayeambiwa maneno hayo. Aliyeambiwa ni Kombe. Labda nimkumbushe mtahiniwa wa mwaka huu, ni vyema kuyaepuka maswali ya madondoo katika mtihani wa kitaifa. Usizoee kuyajibu maswali hayo, kwa sababu mara nyingi utapata swali la A lina msemaji na msemewa, ambao watu wawili ambao huna uhakika ikiwa ni wao. Kisha kukawa na swali la B au C ambalo linawalenga watu ambao huna uhakika nao. Kwa mfano, msemaji wa maneno labda humjui. Swali la ba ni sifa za msemaji, utapoteza alama. Kwa hivyo usilikimbilie swali la dondoo ikiwa huna uhakika wa kupata zaidi ya alama 15 kutoka katika sehemu hiyo. Hivyo ushauri kwa mwanafunzi, tafadhali tuzoee kuyajibu yale maswali ya insha katika karatasi ya tatu. Zoea kuyajibu maswali ya insha. Naam.
Na kuna swala ambalo mwanafunzi analiuliza hapa kwamba wakati ili kuwa mkwasi wa kuyajibu maswali haya anapaswa pengine kusoma mara ngapi vitabu hivi kabla hujaangazia kitabu cha tatu? Anapaswa kuangazia mara ngapi na anapaswa kuelekezwaje na mwalimu ili aweze kuzoa alama zote?
Mara nyingi mimi huwauliza wanafunzi, je, waweza kuimba wimbo wowote? Wanafunzi wengi shuleni, katika shule mbalimbali, hata wale ambao wanaitwa wanafunzi wajinga. Mimi katika historia yangu kama mwalimu sijawahi kumfahamu mwanafunzi yeyote mjinga. Ikiwa waweza kuimba wimbo mara moja, mara mbili, mara tatu, ukaweza kuimba ule wimbo wa Zuchu, yule msanii maarufu wa kike wa Tanzania, ukauimba wimbo huo kuanzia kwa neno la kwanza aliposema, alipopumua ukapumua hadi mwisho. Ukifika shuleni unajiita mjinga eti huelewi. Jiulize, ni vipi ambavyo ulijifunza wimbo wa Zuchu au wimbo wa Diamond au wimbo wa Willy Paul au wimbo wa msanii yeyote ukaweza kuyaimba maneno yote? Ni vipi ulivyojifunza? Jibu ni hili: uliusikiliza tena na tena, na mahali ambapo ulisahau ukarejelea wimbo huo ukausikiza tena na tena. Hivyo ukitaka kuelewa kitabu, soma kitabu hicho tena na tena hadi ukielewe. Sitakwambia ni mara moja, sitakwambia ni mara mbili, wala sitakwambia mara tatu au zaidi. Muhimu ni kuhakikisha kwamba umekisoma kitabu hicho hadi uelewe mtiririko wa matukio. Na kwa mwalimu na mwanafunzi, haya masuala ya makala na miongozo, tafadhali, mbona tusikubaliane tuepuke? Muhimu katika kitabu, muhimu katika hadithi ni kutambua wahusika na uhusiano wa wahusika hao. Unamjua mhusika huyu, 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 hao wahusika 15, je, unawafahamu? Ndiyo, nawafahamu. Na hawa wahusika hawatoki katika mataifa tofauti. Kwenye kitabu wahusika hao wana uhusiano. Huyu ni mjomba wa huyu, ni ami wa huyu, ni mwamu wa huyu, ni shemeji wa huyu, ni nani, binti ya huyu, ni mume wa huyu. Kwa hivyo ukikwisha kuelewa uhusiano wa wahusika, jiulize, hawa wahusika walipitia mambo gani? Kimsingi tunazungumzia mtiririko wa matukio. Ni yepi yaliyojiri katika maisha ya wahusika? Walifanya nini? Walienda wapi? Wakatoka wapi? Wamesoma hadi kiwango gani? Wanaishi maisha ya aina gani? Muhimu ni hivyo. Tukiwa darasani tunachambua bembea ya maisha, na suala letu tu ni vipi ambavyo bembea inajitokeza, ni bembea jazanda, majazi. Hayo ni mambo ambayo yanazifunga akili za wanafunzi, za walimu, wakashindwa majibu ya hayo maswali, kisha kuanza kuambiana namna kitabu kilivyo kigumu. Kwa hivyo kwanza tambua wahusika, elewa uhusiano wao. Jambo la pili, hakikisha unafahamu ni vipi ambavyo matukio yalivyotiririka katika kazi fulani. Swala la kusoma mara ngapi, mara ngapi, mara ngapi, jiulize uliwezaje kujifunza wimbo fulani ambao si wewe uliyeutunga na ukakamilisha wimbo huo katika uimbaji wake. Naam.
Kuna swala ambalo mtazamaji anaulizia kuhusu dondoo. Anasema ili kupata alama zote za dondoo unahitaji kufanya nini haswa kwenye maswali ya dondoo?
Ili kupata alama zote katika dondoo ni lazima uelewe mtiririko wa matukio katika kazi husika. Unaelewa mtiririko wa matukio. Dondoo lina msemaji, lina msemewa, lina mahali na sababu ya maneno hayo kusemwa. Katika mtihani wa mwigo wa Mumias Magharibi uliofanywa miezi miwili mitatu iliyopita, mtihani niliotunga mimi mwenyewe ukashughulikiwa na shule 33 za Mumias Magharibi, kuna swali ambalo nilitunga la tamthilia ya Kigogo, swali la 4 na swali la 5. Swali la 4 lilihusu muhini na muhiniwa, njia yao ni moja. Thibitisha ukweli wa kauli hii kwa hoja 10 kwa kurejelea tamthilia ya Kigogo. Swali la ba, vizingiti, fafanua vizingiti mbalimbali vilivyojitokeza katika harakati za Wanasagamoyo kuikomboa jamii yao? Hilo lilikuwa swali la nne. Mwanafunzi alifaa kulijibu hilo au akajibu swali la hili dondoo. Kwa hivyo nataka kulitumia swali hili kujibu swali ambalo mwanafunzi huyo ameliuliza. Nilitunga dondoo hili: sina muda wa kupoteza tafakuri zangu kwa mambo yasiyo ni ruzuku. Kisha nikatia dukuduku pale nikauliza, safari hii ni hatua kwa hatua. Sina muda wa kupoteza tafakuri zangu kwa mambo yasiyo ni ruzuku. Safari hii ni hatua kwa hatua. Kwa hivyo ili mwanafunzi aweze kulijibu swali hili lazima atambue aliyesema maneno hayo alama moja, aliyesemewa alama nyingine, walikuwa wapi alama nyingine, kisha aeleze sina muda wa kupoteza tafakuri zangu kwa mambo yasiyo ni ruzuku. Mambo yasiyo ni ruzuku ni mambo gani? Hiyo ni alama. Hicho ndicho kiini, hiyo ndiyo sababu ya kusemwa kwa maneno hayo na msemaji huyu. Sina muda wa kupoteza tafakuri zangu kwa mambo yasiyo ni ruzuku. Jiulize, mambo yasiyo ni ruzuku ni yepi kwa mujibu wa tamthilia? Kisha safari hii ni hatua kwa hatua. Safari gani? Hilo ni jibu. Hili dondoo kimakusudi nilitia alama 5, na wanafunzi wengi wa Mumias Magharibi wale waliojaribu kulijibu dondoo hilo waliambulia patupu, kwa sababu hawakugundua kuwa maarifa niliyotumia katika dondoo hili ni yale yale maarifa yaliyotumika mwaka wa 2019. Pana hasara gani? Isije ikawa ni hali ya yalikuwa madondoo, ilikuwa dondoo moja la wasemaji wawili. Pana hasara gani? Maneno ya Oti na maneno ya rafikie Oti. Kwa hivyo mwanafunzi hapa alifaa kutambua kauli ya kwanza, sina muda wa kupoteza tafakuri zangu kwa mambo yasiyo ni ruzuku, ni kauli aliyomwambia huyu ni Ngurumo, anamwambia Sudi wakiwa Mangweni. Hiyo ni kauli ya kwanza. Mambo yasiyo mruzuku ni mambo gani? Alikuwa ameulizwa, Ngurumo alikuwa amemuuliza Sudi, au alikuwa ameuliza wote wawili, Sudi na Tunu, walipofika kule Mangweni alimuuliza swali, utajuaje kama hajafika hapa kupiga mbizi, labda hajaja kuogelea. Kwa hivyo kuna swala la kuogelea. Kisha Ngurumo anawaambia safari hii ni hatua kwa hatua. Safari gani? Safari ya ulevi. Hatua kwa hatua ni mazoea, inahitaji subira na mazoea. Kwa hivyo wanafunzi wapendwa, kabla ya kupambana na swali la dondoo, tafadhali hakikisha kwamba umeangazia dondoo hilo na una uhakika 100% kwamba unajua msemaji, msemewa, mahali na sababu. Siku hizi kuna madondoo ya aina tatu. Kwanza, lile dondoo la moja kwa moja lina msemaji mmoja, msemewa mmoja, mahali, kisha kiini, alama 4. Aina ya pili ya dondoo ni dondoo lililo na wasemaji wawili. Kauli ya kwanza ni ya mtu fulani, ya pili ni ya mtu fulani. Aina ya tatu ya dondoo ni dondoo ambalo lina urefu, dondoo refu, ambapo mwanafunzi hapa haulizwi muktadha wa dondoo, bali huulizwa kuchanganua mtindo katika dondoo hilo husika. Natumai nimemjibu huyo mwanafunzi.
Na kuna mwingine anauliza kuhusu hoja wakati wa kujibu maswali. Ikiwa hujapewa idadi kamili ya hoja ambazo unapaswa kupeana pale, unapeana hoja vipi? Ama wakati ambapo mnasahihisha, hoja ni ngapi kwa alama ngapi?
Idadi ya hoja hutegemea idadi ya alama. Kama swali la alama 10 ni hoja 10. Swali la alama 20 ni hoja 20. Ikiwa umeambiwa hoja 3 alama 6, unaandika 3. Ikiwa idadi ya hoja haijatajwa na alama ni 6, unahakikisha kuwa unaandika hoja 6. Kwa hivyo mwanafunzi ajue katika swali ambalo ni funge, idadi ya hoja idadi ya alama inategemea idadi ya hoja. Katika swali ambalo ni wazi, hoja hazijatajwa pale, alama ni 10, jaribu kadri ya uwezo wako uandike angalau hoja 10. Naam.
Kutamatisha tamatisha, pengine ya mwisho mwisho, mwalimu.
Sehemu nyingine ni utaini wa riwaya ya Chozi la Heri. Chozi la Heri, riwaya hii ilitainiwa tangia mwaka 2019 2020, 2021. Kwanza kabisa nitaanza na 2019. Mwanafunzi, mwaka 2019 riwaya ya Chozi la Heri ilitahiniwa kama swali la lazima, lilikuwa dondoo la ukurasa wa 140. Dondoo hilo wanafunzi wengi hawakuweza kulibaini. Hili dondoo lilimhusu Selume. Maneno ya moja kwa moja ni kufunguliwa kwa kituo hiki cha Mwanzo Mpya ni kama maana yaliyomdondokea kinywani. Mwanafunzi aliulizwa tamathali mbili za usemi katika dondoo hilo na umuhimu wa Selume, pamoja na maswali kuhusu Chandachema na Dick, ni vipi ambavyo vijana wanatumia mikakati wanayotumia vijana kukabiliana na hali zao. Mwaka wa 2020 wale wanafunzi wa janga la corona, maswali ya riwaya yalikuwa mawili, ulifaa kuchagua moja. Swali la kwanza, dondoo la ukurasa wa 153, aina za taswira katika dondoo hilo, vipengele vya kimtindo alama 4, na umuhimu wa mandhari katika kujenga riwaya kwa kurejelea kituo cha Mwanzo Mpya. Kwa hivyo mwanafunzi ajue kwamba kufikia sasa umuhimu wa mandhari, maswali yametainiwa mara mbili. Kwanza, umuhimu wa mandhari katika tamthilia ya Kigogo. Pili, umuhimu wa mandhari ya kituo cha afya cha Mwanzo Mpya katika kujenga riwaya ya Chozi la Heri. Ndiposa mwaka wa 2022 huu mtihani niliotunga wa Mumias Magharibi, niliwauliza wanafunzi swali la mwisho, alikuwa swali la mwisho, ilikuwa swali la tano hili la tamthilia. Eleza umuhimu wa mandhari ambamo kauli hii inajitokeza. Umuhimu wa mandhari ya Mangweni. Kwa hivyo maswali hayatungwi tu katika ombwe tupu, bali maswali hayo yanalenga yale mengine ambayo yalitainiwa hapo awali. Swali la tatu mwaka huo ilikuwa kuchanganua mtindo, ukurasa wa 181 alama 8, kisha mchango wa familia katika kuendeleza desturi za jamii kwa kurejelea kisa cha Mwangeka, Mwangemi pamoja na babu yao. Mwaka wa 2021 mtihani uliofanywa miezi michache iliyopita na wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu na taasisi za kielimu mwezi Septemba na mwezi Oktoba, maswali yao yalikuwa mawili, swali mboga kabisa alama 20, na zilisaishwa alama hoja 10 alama 20. Nafasi ya mwanamke katika kuendeleza ukiukaji wa haki za kibinadamu. Kisha swali la tatu, kuchanganua mtindo, dondoo la ukurasa wa 91 na umuhimu wa Cesarina na Tila. Hata wengine wanashangaa kuna mhusika anaitwa Cesarina. Yupo, kuna mhusika anaitwa Makiwa katika riwaya ya Chozi la Heri, kuna Kimbaumbau, kuna mhusika mwingine anaitwa Tulia, kuna mhusika mwingine anaitwa Nyangumi. Kuna wahusika wengi tu katika riwaya ya Chozi la Heri ambao ni fiche. Nimkumbushe mwanafunzi anayejiandaa kufanya mtihani wa kitaifa. Katika riwaya na tamthilia umeibuka mtindo wa mtahini kumuuliza mwanafunzi kufafanua sifa za wahusika wadogo kama vile mhusika kama vile Asia, mhusika kama vile Kombe, wale wahusika wadogo wadogo. Kwa hivyo makinika unaposhughulikia sehemu hizo. Naam.
Maswali mengine tutayaangazia kwenye kipindi kijacho, kwa sababu naona muda wetu umetupa kisogo kabisa, tuna chini ya dakika 3. Lakini sema katika dondoo lazima utaje umuhimu wa maneno ya dondoo. Kuna swali hilo ambalo mtazamaji ameuliza, anasema ukitaka kuzoa alama nzuri katika swali la ushairi unafanyaje? Najua swali la ushairi pengine tutakuwa tukiliangazia vile vile. Kuna wengi ambao wanajibu, anasema Daktari Timothy Arege ndo mwandishi. Kuna mwingine anasema ni Claire Momanyi ndo mwandishi. Kuna mwingine anazungumza kwamba ni Ken Walibora ndo mwandishi. Najua mwisho wa siku basi utakuwa unamweka mwanafunzi sawa.
Naam, shukran. Jibu la swali letu labda tutoe maelezo. Kwanza kabisa kuna hadithi fupi ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine iliyoandikwa na waandishi wengi akiwemo Pauline Kyovi, Kila Mchezea Wembe, ile hadithi yake. Hadithi ya rafiki yangu Lutomia inahusu siasa za awali miaka ya 60. Kisha kuna hadithi nyingine nyingi tu hizo 13 Kazi hiyo ilihaririwa na Lutomia na Fabian Mdhama. Hadithi fupi zinaandikwa kisha kukusanywa na kuhaririwa na watu wawili mara nyingi. Pili, kuna mchezo wa kuigiza ambao huitwa tamthilia ulioandikwa na Timothy Arege, natumai nina uhakika Timothy Arege. Kisha hadithi ndefu ambayo ni riwaya Nguu za Jadi iliandikwa na Profesa Clara Momanyi. Clara Momanyi. Kwa hivyo ikiwa umeandika Clara Momanyi umejishindia, najua utamtaja yule ambaye ameandika Clara Momanyi, umejishindia nakala ya Kioo cha Fasihi Andishi, kitabu kilicho na maswali ya KCSE ya vitabu na majibu mwaka 2018 hadi 2021, na kina maelezo ya makosa waliofanya wanafunzi katika hiyo miaka mitano. Kwa hivyo shukran, kongole, umejishindia nakala ya Kioo cha Fasihi Andishi. Labda utupe huyo mtazamaji wetu na utampigia simu mweleze baadaye namna atakavyopokea nakala ya Kioo cha Andishi.
Amesema Clara Momanyi, hakutaja jina wala tokako, lakini nambari yako 0712 kamilika na 13. Nitakuwa nawasiliana nawe punde tu baada ya kutamatika kwa kipindi hiki ili nikufahamishe jinsi ambavyo unaweza kukipata kitabu chako.
Vizuri, shukran. Nashukuru kwa mtazamaji wetu kwa muda wake. Tumekuwa tukishughulikia uchambuzi wa KCSE karatasi ya tatu ya Kiswahili mwaka 2018, 19, 20, 21 ili kumweka sawa mwanafunzi ambaye atashughulikia mtihani wa mwaka wa 2022 miezi michache ijayo. Nashukuru kwa kila nafasi, kila dakika na sekunde ambayo umetumia. Kwa majina nafahamika kama Mwalimu Onyango, mkuu wa somo la Kiswahili katika shule ya upili ya Buchifi kule Mumias Magharibi. Pamoja na hayo, mimi ni mtaini wa karatasi ya tatu, pamoja na mwandishi wa vitabu, mhariri, mwandishi wa mashairi na mkurugenzi wa shirika la uchapishaji wa kazi za Kiswahili almaarufu Dira Series Kiswahili. Pamoja na hayo, tunatoa mafunzo kwa wanafunzi walio likizoni, hasa wanafunzi wa kidato cha tatu na cha nne, uchambuzi wa vitabu, masuala ya lugha na kadhalika. Mzazi, mwanafunzi, ukitaka kuwasiliana nami ili tudadavue masuala mengi ya Kiswahili, au ikiwa unataka nakala yako ya Kioo cha Fasihi Andishi au kazi nyingine ya Kiswahili sehemu yoyote ile, usisite kunipigia simu nambari 0707 311302, 0707 311302 kwa huduma za Kiswahili, vitabu, maelekezo na ufundishaji wa kibinafsi. 0707 311302. Nashukuru kwa muda wako.